Sasa mbona unaniona mimi alafu unaficha mkono nyuma? Na kama umekuja na surprise kwa ajili yangu, kuna haja gani ya kuificha sasa? Au kuna mtu mwingine ambaye unahitaji umpelekee tofauti na mimi?
Hii ni surprise kwa ajili yako. Ungesogea karibu yangu, ufumbe macho ili nikupatie surprise niliyokuja nayo.
Humu ndani tuko wawili tu. Sasa kuna haja gani ya kufumba macho wakati huo zawadi ni kwa ajili yangu? Mimi nadhani ungenipatia tu ili mambo yasiwe mengi.
Huenda umepokea surprise nyingi sana ndio maana yangu hutaki. Basi mimi nitarudisha kwenye mkoba na niondoke nayo.
Sawa. Mimi nimekubali kufanya kile unachotaka. Unaweza kunipatia.
Sasa fungua.
Hii si kondomu hii.
Hii sio kondomu, ila ni kitumbua cha 200 ndio kipo hapa chini. Hivi Jax, kwa kumbe huu ndo ujinga ambao wewe unaufanya humu ndani mimi nikiondoka, si ndio?
Hapana. Kikweli hata mimi sijui hii kondomu imekuja kuja vipi humu ndani. Kwa sababu wewe mwenyewe unafahamu mimi situmii hivi vitu.
Sawa. Naona jinsi gani ambavyo unataka kunichukulia mimi mtoto. Humu ndani mara ya mwisho tulikuwa mimi na wewe tu. Na mimi na wewe tulishakubaliana kwamba tutalindana, tutakingana na hatutokuja kamwe kutumia kitu kama hichi. Aya, naomba uniambie baba, huyu ni nani uliokuwa unamkinga humu ndani leo?
Nancy, mimi labda tu nikwambie ukweli kwamba mimi sifahamu kuhusiana na hiki kitu. Na sijui nikwambie nini ili uweze kunielewa.
Hivyo unanichukuliaje mimi?
Nancy, samahani, huyo ni rafiki yangu Sidachi. Naomba nimsikilize mara moja alafu nitarudi.
Sawa, nitatangulia mimi nimsikilize, nimkaribishe mgeni.
Ah, oh, ah. Yani TAFURANI mambo hayaeleweki, ona mama akampenda mpenzi wa mwanae.
Samahani ndugu yangu, sikujua kama utakuwa kuna shemeji. Shemeji, mimi naomba unisamehe kwa sababu jana ndugu yangu aliniachia dewaka, kwa hiyo nimekesha usiku kucha, asubuhi nikaja nikapumzika hapa na manzi yangu, kwa hiyo kuna mizigo yangu nimesahau ndani.
Si unaona mke wangu, mimi nilikwambia sijui chochote kuhusiana na kile kitu, lakini bado ulikuwa unabezi kwamba kimekuja vipi humu ndani. Kumbe huyu ndo alioleta kile kitu. Hivyo uko sawa kweli? Yaani mimi kukuachia geto kwamba upumzike kutokana na umechoka, umekesha siku kucha na bodaboda, eh? Wewe matokeo yake unachukua wanawake unaleta ndani mwangu, alafu unaacha mizigo yako kiasi kwamba unaenda kuhatarisha penzi langu. Hivi unaona ulichokifanya ni sawa?
Ndio maana nakuomba samahani ndugu yangu. Vipi, naweza nikaanza kutoa au?
Wewe hebu wewe nenda, achana na haya mambo mengine, alafu na wewe twende tukaongelee ndani.
Sasa kuna haja gani ya kuendelea kunikalia kimya wakati huo ukweli wote nishakwambia ndugu yangu kwamba haya masuala yote ambayo yametokea humu ndani Mimi sio mhusika. Au kuna jambo lingine? Na kama kuna jambo lingine, ni bora uniambie kuliko kunikalia kimya hivyo. Unajua mimi najisikiaje hivyo unavyokaa kimya? Hebu niambie kwa sababu unaniweka katika wakati mgumu. Mimi tayari nishazoea kuona tabasamu lako. Tafadhali naomba ongea na mimi.
Hivi wewe Jax, ukiniangalia mimi unanichukulia mimi malaya sana au? Sikiliza nikwambie, mimi ni mtu ninayejiheshimu, tena nina heshima zangu 100%. Hayo mambo yako ya kijinga unayoyafanya usidhani mimi yananifurahisha. Usije ukaona kisa nimekukubali kirahisi basi ukaona mimi ni rahisi sana. Hapana. Nilikukubali kwa sababu niliona una upendo wa dhati na unajali. Lakini kwa hili unalolifanya Jax, mimi linanikera na linanikwaza sana. Hivi mimi wakuja kushare kitanda kimoja na marafiki zako tena na mademu zao, kweli naingia akilini? Mimi sipendi, na ujue hicho kitu kimenidisappoint kabisa, yani tena sana. Sijapenda hata kidogo.
Nancy, mimi nafahamu kuhusu hilo. Na mimi sio kwamba nilimruhusu yule bwana aje na mademu zake humu ndani. Isipokuwa yeye aliniambia amechoka, anahitaji kupumzika kwa muda. Na mimi akiwa kama rafiki yangu nikaona sio mbaya. Lakini yeye amechukulia ile kama advantage ya kupiga simu kwa mademu zake na kuwaleta hapa ndani. Hata mimi kanikwaza sana. Mimi nadhani kwa sasa tumalize tu hili swala liishe, kwa sababu kila kitu kishaongeleka kule nje na ushaujua ukweli wote. Come on.
Ona Jax, mimi nimeshakuelewa. Lakini tu mimi sipendi hili swala lijirudie tena. Kiheshimu basi hichi chumba, usikichukulie kama ni ghetto ama ni guest, kwamba kila mtu akiwa na shida zake za kimwili aje amalizie huko. Hiki ni chumba kama cha watu wengine, na unatakiwa ujue kabisa sasa hizi una mwanamke. Na tena sitokuwa nakuja kwa taarifa, nitakuja hivi hivi, na siku nikaingia humu ndani nikakuta mtu mwenye jinsia yangu hapa, hiyo ndio siku ambayo utaona waraka wa amani ule uliwafanya Mayahudi washindwe kula na kunywa.
Sawa, mimi nimekuelewa sana na nikuahidi tu hili swala ambalo limejitokeza haliwezi kujirudia tena, kwa sababu makosa ndio sehemu ya kujifunza, na mimi nimejifunza kupitia hili kosa. Kwa hiyo naomba tu amani itawale yetu. Tabasamu basi. Wow, unapendeza sana ukitabasamu. Unanipeleka nchi ya ahadi.
Ah, oh, ah, e Mungu Baba.
Yaani kama bahati kupita nchi ya hii shoga yangu. Hivi unavyoniona hapa nimetoka nyumbani kwako sijakukuta.
Nilikuwa saluni huko kutengeneza nywele.
Kwa hiyo unapendeza kwa ajili ya hela zangu?
Hapana, sijapendeza kwa hela zako. Vipi twende turudi nyumbani wote, nikakupa hela iliyopo nyumbani, ila yule mama hajatoa ile hela.
He, mimi sitaki hela nusu. Sitaki nusu kabisa. Twende huko kwa Bi Tausi akatugea hela yote iliyotimia.
Basi sawa, twende.
Twende.
Oh, ah, e Mungu Baba, hukuniumba niteseke duniani, najua ni mapito ninayopitia hapa.
Aha! Sidati.
Vipi bwana?
Safi, nakuaje?
Freshi.
Kama kawa.
Kama kawaida ndugu yangu.
Mwanangu, huu mguu unauona nilikuwa nakuja kwako. Nilikuwa nakuja kukupa pongezi. Wewe mwanangu, ule mchezo umeucheza. Yaani umecheza kiasi kwamba nikisema nifananishe na timu zetu hizi za Simba na Yanga, yaani nachukua kiungo kama Pacome au Clatous Chota Chama. Yaani umepiga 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 alafu umetoa cross, mimi nimefunga kilaini. Yaani mambo yameenda safi kabisa. Hongera sana mwanangu.
Jackson, mimi naona kama umechanganya. Wewe ndio ulikuwa mchezaji alafu mimi nilikuwa mwamuzi. Kwa sababu nilivyoona unacheza alafu ndio nikaja pale kuamua ile alafu ambayo umecheza. Hatari na nusu.
Yaani kama ni uamuzi, umefanya maamuzi yaliyokuwa sahihi sana rafiki yangu. Kwa sababu kwa ile rafu niliyoicheza, ile ilikuwa ni penalty kabisa, moja kwa moja, lakini umefanya vice versa. Baada ya penalty ukaipiga kuwa faulo. Na kweli faulo imepigwa, inaonekana mimi nimeshinda. Hongera sana ndugu yangu.
Jax Chata. Sema ndugu yangu wewe ni mnyama sana. Unajua nimefika pale tapu Hamad.
Namuona mtoto ana nyashi mwanangu, kiputabo fulani amazing. Mwanangu unakula pazuri sana yani.
Sidati, usichokijua ni kwamba yule mwanamke uliyemkuta pale anaitwa Nancy. Ni mwanamke ambaye mimi natarajia kumuoa. Ni mwanamke wa maisha yangu. Yaani kiufupi nampenda sana. Ila yule mshangazi nipo naye tu kwa niaba ya maslahi. Si unajua yule ndo anazingatia kila kitu pale nyumbani. Masuala ya kodi, umeme, maji, vaa yangu, kula yangu. Yeye ndo anakava kila kitu. Lakini simpendi yani.
Jackson, mimi labda nikushauri kitu ndugu yangu. Unajua mishangazi ina wivu sana. Kwa kitu cha kuzingatia ni kitu kimoja. Unatakiwa ujue ratiba zake za kuja kwako. Ujue bwana ni siku gani anakuja na ni siku gani huwa haji. Ili mradi usije ukagonganisha magari tena ndugu yangu.
Kwenye hilo mimi nimekuelewa sana rafiki yangu. Na hata mimi sikupanga kugonganisha. Isipokuwa tu yule mwanamke amekuja bila taarifa. Yaani tiki for touch namuona mtu huyu hapa. Yaani mpaka nikachanganyikiwa kwa haraka haraka nilichowaza nikasema huu mchezo anaweza kucheza rafiki yangu, ndio maana nikakupigia simu, wewe njoo nishabananga huku, nimeatimba. Umeona? Lakini nashukuru umekuja, umelisawazisha lile jambo limekaa sawa. Umeona? Na huu mguu mimi nilikuwa nakuja kwako kwa ajili ya hilo swala. Lakini kwa sababu tushamaliza hapa na safari yangu ishakufa hapa. Kwa hiyo wewe ulikuwa unaelekea wapi wakati?
Mimi nilikuwa naenda mishemishe zangu tu hapo juu.
Basi kama ulikuwa unaelekea hivi, tuondoke.
Pamoja. Chata.
Niambie mwanangu mwenyewe.
Yaani wewe mtoto, fanya hizi nywele ukimaliza kufumua hapa uende saluni ukazioshe kwanza, maana zinanuka, zinamba.
Ushaanza.
Nishaanza kitu gani? Maana mtoto mdogo nywele chafu.
Dada naye anifumua nifumue, sio mpaka uniseme.
Nakwambia nisipokusema mimi atakusema na. Hao wanakuja kimeumana. Kazi ipo.
Habari yenu?
Salama.
Mama yenu tumemkuta?
Hayupo.
Kaenda wapi?
Kaenda kwenye biashara zake.
Nyie kila siku tukija mama yenu hayupo. Kila siku tukija mama yenu hayupo. Jamani tumeshachoka. Ha?
Yaani nasema hivi, mimi leo nataka niende huko huko kwenye biashara yake. Si ana biashara huko huko kwenye biashara ndio nataka kwenda. Sitaki kuambiwa nini wala nini. Yaani mguu wangu mguu wako mpaka kwa mama yako.
Alafu kila siku tukija mama yenu hayupo. Kila siku tukija mama yenu hayupo. Mbona mnatuchanganya? Leo hii sasa tunaondoka wote. Uinuke hapa twende.
We dada, naomba muache. Muache yule msuka twende. Muache wewe twende.
Inuka twende.
Haya, twende.
Inuka bwana. Inuka, inuka.
Taratibu.
Taratibu ya vipi bwana? Inuka mchelewesha bwana, usisukume.
Taratibu hebu niache hapo.
Ushachoka nyie.
Odi.
Odi. Asante. Habari yako binti?
Salama, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Jambo.
Hapa ndo kwa Bitausi?
Eh, ndo hapa.
Nimemkuta?
Haujamkuta. Kaenda kwenye biashara zake.
Sasa huyu mama yako alileta TV yake, nikampa pesa zangu. Miezi miwili sasa hajanirudishia pesa zangu. Nitampataje?
Labda uje baadaye baadaye kesho utampata. Shikamoo baba.
Marahaba.
Bali.
Salama. Vipi, mbona mmetoa TV nje?
Hii TV mama yake alileta kwangu, nikampatia pesa, lakini muda umepita sasa, hajanirudishia pesa zangu.
Ase, Tunu, haya ndio maisha mnaishi na amani?
Eh, baba.
Yaani anatoa vitu naenda kuweka bondi hata kusema useme.
Baba, mama alikuwa anataka pesa nisiseme.
Unamdai shilingi ngapi?
50,000 kwa 75,000. Jumla 75,000.
Okay. Mimi hapa sina cash. Nilikuja tu kuona watoto mara moja. Naomba nikutumie pesa yako kwenye simu. Hiyo TV mpe apeleke ndani. Tunu, chukua TV peleka ndani. Tajia namba yako.
0758.
Tifa Juma.
Ndiyo, Tifa Juma.
Sawa, nashukuru. Ila siku nyingine usikubali huyu mama kaleta vitu vyangu pale akaweka bondi kwako. Na ukiona umempa hela imekula kwako.
Huyo mama Bitausi nimpe pesa yangu tena? Siwezi hata kumpa. Kwanza sitaki hata kumuona.
Haya, nashukuru.
Ah, oh, ah. E Mungu Baba, hukuniumba niteseke duniani. Najua ni mapito ninayopitia hapa duniani.
Atakukoma. Usikuangalie kwa dharau, unataka kutupusha.
Twende sasa, simama kwa nini? Twende.
Twende huko huko mama yako.
Yaani nimeshachoka kuwafuatilia nyewe mkoje?
Yaani nakwambia hivi, leo ndo atanijua kama mimi ndio kepi au nani.
Yaani familia ovyo.
Dada, pita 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 mbele, twende. Ndio hapa tumefika. Hayo mama yako mwenyewe yuko wapi hapa?
Hapo ndo kwenye biashara yake.
Biashara yenyewe kumbe ndo hapa. Yuko wapi sasa mama yako? Yuko wapi? Yuko wapi wa mama yako?
Jamani, biashara ndio hii, mnataka sehemu nyingine ipi? Na ukuta hii sio biashara yake, kwa sababu hapa papo kimya mno. Haiwezekani samaki zijiuze zenyewe. Kwa mtoto unatuchukuliaje wewe?
Yaani nasema hivi, huyo mama yako ndo namtaka, nataka hela zangu. Nimeshachoka kila siku Bitausi Bitausi. Nimeshamchoka mama yako. Nataka hela zangu.
Unamaanisha nini kutuleta hapa wakati biashara yenyewe inaonekana hapa hakuna mtu? Eh? Afu wewe endelea kunitumlia mimi macho.
Nasema hivi, ole hapo nirudi kwa mara nyingine. Huyo Bitausi atanitambua. We kijumbe. Ili mradi hapa mimi nishapajua. Twende, nitarudi mwenyewe jioni. Twende.
Tutarudi, hata usijali.
Ole wako.
Tutarudi hapa na hizi taarifa umfikishie kwa tulifika hapa kwenye biashara yake. Tutarudi nyumbani kwanza, tunapajua na biashara zako tunapajua.
Yaani nakwambia ole wako nirudi.
Tutarudi mjinga.
Nikirudi ya mama yako, ama zangu ama zake atanitambua.
Umekutoa wapi? Nyumbani wameleta msobe msobe huko njiani kama unaona. Hey.
Wangenikuta wale wanaonekana walikuwa wanamzuka. Ningejua kuumbuka.
Wangekuua leo. Yaani nusu jua niumize. Nimechoka.
Pole.
Pole mwanangu. Amenichosha mama. Fanya umalizane nao. Nachoka.
Umemwachana naye?
Nafikiri nitamwachana naye. Nimemwacha mwenyewe.
Haya, nenda mwanzo.
Haya, baadaye. Ngoja akufuate.
Sitaki kusikiliza chochote kile utachoniambia. Nimeshakwambia leo sikutaki, ubebe mizigo yako utoke. Wewe utaniambia nini nikuelewe? Mwanamke una kichwa kigumu kabisa. Nakwambia hiki unashindwa kunielewa. Yaani la pumbavu kabisa. Yaani umekaa kila siku nakuelekeza kitu kimoja na unaniambia mambo ya kijinga. Pumbavu. Yaani